Kanisa, ninataka nichukue hii nafasi nikaweze kuwasalimia nyote ambao mnanisikiza. Najua ya kwamba Mungu amewalinda na mimi pia amenilinda, amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, na ninataka tena niwashukuru kwa sababu ya vile ambavyo mmekuwa mkinitia nguvu kwa kunisikiza kila siku bila kuchoka, na wale ambao mmekuwa mkisubscribe maujumbe ambayo ninafundisha, mimi nasema ya kwamba Bwana awabariki sana, na ninaomba wale ambao bado hamja subscribe mukapate kusubscribe na Bwana atawabariki. Nimekuwa nikiongea sana juu ya njia baya na company baya, na ninataka niendelee siku ya leo kuongea juu ya company baya, evil company, wale watu ambao unakaa na wao, wale watu ambao unatembea na wao, wale watu ambao unapea masikio, wale watu ambao unafungulia moyo wako. Siku ya jana nikasema ya kwamba uko na uwezo wa kumpatia mtu nafasi ndani ya moyo wako au wa kutompa nafasi ndani ya moyo wako. Wĩna ũhoti we wa gwĩtĩkĩria mũndũ ngoro yaku kana wa kũhingũrĩra mũndũ ngoro kana kũmũhingĩra ngoro biũ. Uko na huo uwezo wa kufungulia mtu moyo au wa kufungia mtu moyo kabisa. Na ukiona mtu hawezi kukupeleka mahali, wafaa umfungie moyo kabisa na usimpatie nafasi hata kidogo ndani ya moyo wako, maana maisha ya mtu huwa inaharibiwa na watu, huwa yanaharibiwa na watu. Kuna maadui wa maisha yako, na pia kufanikiwa kwako itategemea wale watu ambao unatembea na wao. Kuna marafiki wa maisha yako, kuna marafiki wa destiny yako, na kwa hivyo hata Mungu huwa interested sana na wale watu ambao unakaa na wao. Na kuna watu ambao Mungu anaweza ona unatembea na wao akubariki tu kwa sababu ya wale watu ambao unatembea na wao. Na kuna watu ambao unaweza tembea na wao, Mungu awithhold baraka yake, aondoe baraka zake kwako kwa sababu ya wale watu ambao mnakaa na wao na wale watu ambao mnatembea na wao. Mungu awithhold baraka zake kwako. Kuna mtu alisema ya kwamba miaka 5 ijayo maisha yako itakuwa imebadilika kulingana na vile vitabu unasoma na wale watu ambao unatembea na wao. Na hivyo ndivyo ninataka nikwambie, hii maneno nimerudia sana kwa sababu ni mambo serious, ni maneno ya serious. Wale watu Mungu alileta kwenye maisha yangu ndio wamenifanya nifike mahali ambapo nimefika, ndio wamenifanya niwe jinsi nilivyo. Na marafiki ni kuchagua, kama vile ambavyo tunachagua njia, pia hii dunia ambayo tunaishi iko na watu aina nyingi, na ni kuchagua, tunachagua wale ambao hawawezi wakatupeleka mahali, tunawaset aside, tunawaondoa kwenye maisha yetu. Wale ambao wanaweza kutupeleka mahali, tunaamua ya kwamba tutatembea na wao, kwa sababu Mungu anakuwa interested sana Na wale watu ambao unatembea na wao. Ukisoma in the book of Numbers chapter 22, Bible inaongea juu ya Balaki mfalme ambaye alikuwa anataka Waisraeli walaaniwe na Balaamu. Alikuwa anataka Balaamu awalaani Waisraeli. Maana Balaamu akimlaani mtu, huyo mtu alikuwa analaaniwa, na akimbariki mtu, huyo mtu alikuwa anabarikiwa. Balaamu alikuwa expert wa kulaani, na kwa hivyo Balaki akamuajiri, akamtumia watu aambiwe ya kwamba awalaani Waisraeli ili wasimuweze. Lakini Mungu alipoona ya kwamba hao watu wana negotiate na Balaamu, Mungu akamuuliza Balaamu in the book of Numbers. Numbers ni kitabu cha Hesabu. Numbers chapter 22 and verses 9. Bible inasema Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa mlio nao pamoja nawe? Sikiza vile Mungu anakuaga interested na wale watu ambao muko na wao. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamkuta Balaamu, akamuuliza Balaamu, ni watu gani hao uko pamoja nao? Ni watu gani hao unaongea na wao? Ni watu gani hao ninakuona na wao? Ni watu gani hao? Ni watu gani hao ulio nao pamoja nawe? Hivyo ndivyo Mungu alimuuliza Balaamu. Maana vile ambavyo walikuwa wanamshawishi ilikuwa ni kinyume na vile Mungu alikuwa anataka, ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio Mungu akamuuliza Balaamu, ni watu gani hao ulio nao? Ni watu gani hao unatembea na wao? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ninataka nikwambie ya kwamba unaweza fikiria ya kwamba Mungu sio serious na wale watu ambao unatembea na wao na wale watu ambao unakaa na wao. Mungu anakuwa serious sana na hao watu, maana anajua ya kwamba watategemea sana zile njia ambazo utaenda nazo. Watategemea sana kama utakuwa mtu mzuri au kama utakuwa mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akamuuliza Balaamu, ni watu gani hao ulio nao? Na wewe Mungu anakuuliza, ni nani huyo unatembea na yeye? Ni nani huyo unaongea na yeye? Nũ ũcio mũraria nake? Nĩ ndeto irĩkũ icio mũraria? Nũ ũcio mũratwarana nake? Nũ ũcio mũranyitanire nake? Mungu anakuuliza hivyo, ni nani huyo muko na yeye? Mungu anakuwa interested sana na ni nani huyo ambaye mnatembea na yeye, ambaye muko pamoja na yeye. Mungu anataka kujua ni nani, ni nani huyo. Kama vile ambavyo mzazi wa mtu, kuna mtu mnaweza shikana, kuna mtu mtoto wake wanaweza anza kutembea na yeye, awe na huzuni akiona ni nani wanatembea na yeye, aanze huzuni na amuulize huyo mtoto wake, rĩu nũ ũcio mũratwarana nake, rĩu nũ ũcio mũranyitanire. Naye Mungu pia anakuaga na huzuni ukitembea na watu wengine. Maana kama vile ambavyo nilikuambia, nyumba ya Ahabu ilikuwa very wicked but very influential. Dunia hii kuna watu very wicked but very influential. Ni watu waovu sana, lakini wako na influence sana, wako na influence.
Na no ũhĩtanie wĩcirie tarĩ kibali menakĩo, tondũ nĩ aganu mũno, no nĩ mahana ta me kibali, na no magũtongorie kana magũtare ũru, no makũhĩtithie. Na acio nĩo Ngai arakũria, nĩ andũ arĩkũ acio ũratwarana nao? Nĩ andũ arĩkũ acio ũrathikĩrĩria? Nĩ andũ arĩkũ acio ũrahingũrĩra ngoro? Nĩ andũ arĩkũ acio ũrategera matũ? Ũguo nĩguo Ngai oririe Balamu. Na finally, kwa sababu Balaamu alikuwa anaendelea kuwasikiza, maana walikuwa wanatumwa na Balaki, akikosa kusikiza hawa, wanatumwa wengine wa kuheshimika ili wambadilishe. Agatũmĩrwo andũ angĩ akũheka gĩtĩo kũrĩ arĩa agũtũmĩirwo mbere, nĩgetha macenjie ngoro yake. Na hivyo ndivyo shetani huwa anafanya, huwa anatutumia watu wa kubadilisha mioyo yetu. Maana kama vile ambavyo nilikuambia, mtu ni zile decision ambazo huwa ana make kwenye maisha, zile decision ambazo una make kwenye maisha yako ndizo huwa zitakufanya utakuwa nini, utakuwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo shetani huwa anatuma watu wajaribu kutubadilisha, magerie gũtũcenjia nigetha matua marĩa tũtuĩte, magerie gũcenjia matua mau, magerie gũtũcenjia matua mau, tũgarũrĩre matua mau nigetha mũtũrĩre witũ ũharagane. Tondũ matua marĩa ũtuaga, matua marĩa ũtuĩte nĩmo magagũtua kĩrĩa wendaga gũtuĩka. Matua marĩa ũtuĩte nĩmo magagũtua mũndũ mũnene, nĩmo magagũtua ndagĩtarĩ, nĩmo magagũtua lecturer, nĩmo magagũtua mũndũ mũnene, matua marĩa ũtuĩte. Rĩu caitani nĩ agũtũmagĩra andũ angĩ nginya agũtĩĩka nĩgetha macenjie matua mau. No Ngai arakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũhoyaga atĩ ngũrathime, no andũ acio ũratwarana nao rĩ, andũ acio wĩ nao rĩ, nĩa? Nĩ acio mwĩ nao? Mimi nataka nikushauri, kama unatembea na watu ambao wanaweza haribu destiny yako, kama unatembea na watu ambao wanakushauri kinyume na mapenzi ya Mungu, badilisha hiyo company ili ubarikiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu alikuwa anataka kumaliza company ambayo ni ya Dathani na Kora, na Bible inasema in the book of Numbers, Hesabu 16 mstari wa 20, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, jitengeni ninyi mukaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja. Mungu alikuwa anataka kuangamiza mkutano wa Israeli kwa sababu ya Dathani na Kora, lakini akamwambia Musa na Haruni, jitegeni na huu mkutano, maana huo mkutano ulikuwa umeharibiwa na watu wachache, Dathani na Kora na Abiramu. Na kuna watu dunia hii ni kuharibu wengine ili waishe pamoja na wengine. Sasa Mungu akamwambia Musa, maana alikuwa amekasirika, akamwambia Musa, jitegeni wewe na Haruni na hawa watu na huu mkutano ili niwamalize. Lakini Musa, Bible inaonyesha ya kwamba mstari wa 21, nao wakapomoka kifudifudi, wakasema, E Mungu, Mungu wa roho na wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utaukasirikia mkutano wote? Musa akĩũria Ngai, ũgũkĩrakarĩra andũ othe nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe ũkwĩhĩtie? Ũgũkĩnina andũ othe nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe ũkwĩhĩtie? Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na mkutano na kuwaambia, Ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu. Kuna watu usipowaondokea utaangamia pamoja na wao, maisha yako yataangamia pamoja na yao. Mungu alimwambia Musa, ndio nimekusikia, lakini waambie huu mkutano waondoke kabisa kwenye hii maskani ya Dathani na Kora na Abiramu, hawa watu waovu wakitaka ni wasimalizike. Na wale walitii waliokoka kumezwa na dunia, maana dunia ilipanua mdomo ikawameza wengine, lakini wale ambao hawakutii walimezwa na dunia pamoja na mkutano wa Kora na Dathani na Abiramu. Mimi nataka nikuambie kwamba kuna watu usipowaondokea maisha yako hayatakuwa mazuri, maisha yako yatakuharibikia. Kuna watu usipowaondokea wakati huu utaharibikiwa na mambo. Kuna watu usipowaondokea mambo yatakuendea mlama, yatakuharibikia. Hawa Musa aliambiwa awasihi waondokee hawa watu Dathani na Kora na Abiramu. Mimi nataka nikwambie kwamba Mungu anakunenea siku ya leo kunipitia ya kwamba uondokee hao watu ambao wanakuongoza kwenye njia mbaya, ambao wanakushawishi mambo mabaya. Waondokee, waondokee kabisa, waondokee kabisa, ili maisha yako yawe mazuri, nigetha wagĩrĩrwo nĩ maũndũ. Nĩ kũrĩ andũ ũrabatara kweherera nigetha maũndũ makwagĩrĩre, nigetha mũtũrĩre ũkwagĩrĩre, nigetha ndũkamerio nĩ thĩ. Nĩ kũrĩ andũ ũrabatara kweherera nigetha ndũgathire na mũtũrĩre waku ndũgathire. Nĩ kũrĩ andũ ũrabatara kweherera acio makũhatagĩrĩria gwĩka maũndũ matarĩ mega, acio magũkũhatagĩrĩria maũndũ moru, ũrabatara kũmeherera nigetha wagĩrĩrwo nĩ maũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba Mungu anakuwaga interested sana na ni kina nani uko na wao. Kama hivyo alimuuliza Balaamu, akamuuliza ya kwamba watu hao ambao uko na wao ni kina nani? Watu hao ambao unaongea na wao ni kina nani? Watu hao ambao wamekutembelea ni kina nani? Mtu ambaye ako na destiny kubwa hatembei na watu wote, hasikizi watu wote. Kuna watu unaweza sikiza wakuharibie mambo. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship CFF hapa Wiyumiririe. Bwana akubariki na nimekukaribisha sana tushiriki pamoja hapa kwenye kanisa la CFF Wiyumiririe. God bless you. God bless you so much.